Bisha Yesu aja. Nitamkaribisha Yesu ajapo. Nitamkaribisha Yesu ajapo. Kunyakua biharusi, kunyakua biharusi, kunyakua biharusi. Sitaona giza Yesu ajapo kunyakua biharusi.
Tutaomba. Mwenyezi Mungu Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, hayo ni maungamo yetu ya kwamba hatutaona giza, na hata sasa Bwana umetuita kutoka gizani, giza la kiroho, na umetuleta katika mwanga wa neno ambalo limefunuliwa. Baba, tungetaka kutoa shukrani, nikiomba ya kwamba utukuke ndani ya maisha yetu na Kristo aweze kupata hatamu na utangulizi, nafasi ya kwanza ndani ya kila mmoja. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba kwa sababu ya rehema zako nyingi uweze kuosha mioyo yetu kutokana na hatia zote na dhambi zote, uweze kutufanya watu ambao wanastahili, si kwa sababu ya wema wetu, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, mwanakondoo asiye na hatia. Naomba Bwana ukanena na mioyo yetu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu unatufahamu, unajua kile ambacho tunahitaji. Basi Bwana, tungetaka kujilaza mbele zako, kujiachilia na kuomba ya kwamba mapenzi yako makamilifu yatendeke katika maisha ya kila mmoja wetu. Uweze kuvuvia neno Bwana, liweze kunena na kila moyo. Baba, ni asante, tunajiweka chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo, kitumai ya kwamba kila mmoja ni mzima na ya kwamba tunayo matarajio, na hivyo ndivyo mwaminio anafaa kuwa, ni aweze kuwa na matarajio kila wakati. Na ningetaka tufungue Biblia zetu katika Luka 17, Luka 17, tuweze kusoma mistari kama miwili pale. Wakati Yesu alishuka kutoka mlima wa kugeuzwa, akakuta mtu mmoja ambaye mwanawe alikuwa amepagawa, na huyu mtu alikuwa ameleta mtoto huyu kwa wanafunzi wa Yesu Kristo waweze kumweka huru, na wakashindwa, mpaka wakati Yesu Kristo alipokuja akamweka yule huru ambaye alikuwa amepagawa. Kwa hivyo baada ya matukio hayo, nasema hivi hapa, Luka 17 na mstari wa 5, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani, kwa sababu walikuwa na imani haba. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kutokana na hayo maandiko, niseme hivi: kuitwaa imani kamilifu, possessing perfect faith, kuitwaa imani kamilifu. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kuishi kwa njia ya imani, kwa sababu ukisoma Waibrania 11 inasema ya kwamba bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Tunampendeza Mungu kwa njia ya imani. Na Waibrania hiyo 11 inaelezea imani kuwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana, the evidence of things not seen. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, Na ni jambo halisi ambalo linaingia katika moyo, tumaini ambalo liko hai kwa ajili ya mambo ambayo unatarajia. Ni kama vile nabii huwa anatuambia hivi, kwa mfano, ukiwa na njaa lakini katika mfuko wako una pesa za kutosha kununua mkate, lakini una njaa, ni kumaanisha kwamba uko na kitu ambacho kinatoshana na ule mkate unahitaji kuondoa njaa yako. Na wakati unaanza kwenda kwenye duka, njaa inazidi kuuma, lakini unakaribia kupokea ahadi yako uweze kununua mkate, alafu ile njaa ukaweze kuiondoa kwa njia ya kula mkate. Kwa hivyo ukiwa na zile pesa ni kitu ambacho kinatoshana na kile ambacho unatarajia. Na wakati Mungu anakupatia imani, imani hiyo inatoshana na kile ambacho unatarajia, hata kabla ya kukiona ama kukigusa ama kukinusa, lakini ushajitwalia katika moyo wako. Ndio sababu unaona kwa mfano nabii anasema wakati Ibrahimu aliahidiwa mtoto, japo ilichukua miaka 25 kabla ya mtoto kuzaliwa, lakini nabii anasema kwa mfano inawezekana Ibrahimu alianza kumwambia Sara afanye nini? Atengeneze nguo kwa ajili ya mtoto, kwa sababu amepata bayana, amepata kitu halisi, substance, ambacho kinamwambia ile ahadi ni dhahiri, hata kama haijatukia aweze kuigusa kwa mkono. Imani si kufikiria na si kujikaza kimwanaume. Imani ni kitu ambacho Mungu anaangusha katika moyo wako. God drops something into your heart. Kitu anaangusha katika moyo wako kwa sababu ya jambo ambalo unatarajia. Ndio sababu nabii anasema imani ni ufunuo. Imani ni ufunuo. Faith is a revelation. Ni kitu ambacho Mungu anaangusha katika moyo wako, na akiangusha jambo hilo katika moyo wako, sasa unakuwa na hakika ya kwamba yale unatarajia utayashika na mkono wako. Faith is a substance. Na imani ili iweze kuingia katika moyo wa mtu ni kwa sababu anasikia neno la Mungu. Haiwezi kuja kwa njia nyingine, inakuja kwa njia ya neno la Mungu. Ndio maana tunasema hata imani ya kunyakuliwa, biharusi anaketi anasikiza neno. Ni kama wakati Elieza alitumwa na Ibrahimu akaenda kule Mesopotamia ili kuenda kumuita biharusi kwa sababu ya Isaka. Nabii anasema katika ujumbe mmoja ambao unaitwa Evening Evangelism, ujumbe wa wakati wa jioni, anasema ujumbe wa wakati wa jioni utakuwa ni ujumbe wa kumtafuta biharusi. Na kwa sababu Rebeka pale alikuwa ni kivuli cha biharusi wakati huwa mwisho, jioni ya nyakati zote, nabii anasema wakati Rebeka alikuja kwa Elieza, alianza kusikiza kwa makini sana yale Elieza alikuwa anasema juu ya Isaka. Hakuwa na desturi ya kukatisha, interrupting. Anakatisha kila wakati kile ambacho Elieza anasema, kwa sababu yeye hakujua mapenzi ya Isaac. Ilibidi amsikize vizuri sana Elieza, na akasikiza kwa makini mpaka akapata imani. Na hata wakati aliambiwa na watu wa familia yao kama anaweza kusalia kwa siku chache, alisema anataka kuenda haraka, kwa sababu yale mambo Elieza alileta yalimfanya awe na imani hivi kwamba angetaka kuondoka mara moja. Nabii anasema natumai bi harusi wakati wa mwisho anaweza kuwa hivyo, aketi kusikiza neno kutosha mpaka avalishwe yale mavazi ya harusi. Kwa hivyo hata na imani ya kunyakuliwa inatokana na kusikia neno. Ndio sababu anasema ngurumo saba zimetoa sauti, na ngurumo hizo nabii akasema ya kwamba zitakuonesha namna ya kujiandaa kwa sababu ya neema ya kunyakuliwa. Akasema hivyo katika ujumbe. Kwa hivyo imani ni jambo ambalo Mungu anaangusha katika moyo wako, na unakuwa na uhakika wa mambo ambayo unatarajia hata kama hujayaona. Na wakati ambapo tunaongea juu ya imani, ningetaka ujue ya kwamba wateule, kila mteule wa Mungu, kila ndugu na kila dada ana potential ya kuwa na imani kamilifu. Kila mwaminio ana potential, nguvu ambazo zimelala, uwezekano ambao haujadhihirishwa. Kila mmoja anao huo uwezekano ama uwezo ambao haujadhihirishwa wa kuwa na imani kamilifu. Na hiyo imani kamilifu, ukisoma kwa mfano Marko 11:23, ni mahali Yesu alisema ya kwamba ukiambia huu mlima ung'oke, unaweza kung'oka. Tumesoma pia mahali papo hapo katika Luka 17 Na pia ukisoma Mathayo 17:20 inaongea juu ya kunena kwa mlima. Ni jambo lile lile, isipokuwa linanenwa katika vitabu tofauti vya Biblia, ya kwamba imani kamilifu ni ile ambayo inaweza kuambia ule mlima ung'oke pale na kujitosa kwenye bahari. Na tunajua hayo mambo vile yameonyeshwa kwetu katika kizazi hiki. Wakati nabii alikuwa pale porini na akaona amewinda na hapati msongareli, na wale ndugu wengine walikuwa upande ule mwingine wa porini, akasema acha niketi hapa kwa sababu sasa ndugu wale wengine hawako hapa na sijapata mawindo, wacha niketi hapa nianze kutafakari juu ya hilo andiko ambalo siku zote limenichanganya sana, Marko 11:23, ya kwamba unaweza kunenea huu mlima na mlima utatii. Niweze kutafakari jambo hilo. Kwa maana nabii alikuwa anaangalia ule upatanisho wa Yesu Kristo, anasema ndani ya ule upatanisho naweza kuona ya kwamba kuna ahadi ya kuponywa mwili, kuna ahadi ya kuokolewa na kuna ahadi ya kuponywa mwili, vile Isaia anasema pale Isaia 53, wala sijaona katika ule upatanisho wa Yesu Kristo, sijaona ahadi ya kwamba mwanadamu anaweza kuhamisha mlima. Na wakati alikuwa anawaza hayo, Mungu akaanza kunena naye katika moyo wake, kamwambia kila baraka iko ndani ya ule upatanisho. Na hilo ni andiko kama yale maandiko mengine. Na ikafika mahali akajua Mungu yuko pale japo hakumuona. Na ndipo mwishowe akaambiwa umekuwa ukiwinda na hujapata msongaleli, sasa unaweza kunena. Na tunajua yale yalifanyika, akanena msongaleli, wakatokea watatu, akaja majira mengine, wakatokea wengine wane. Kwa hiyo wote walikuwa saba kwa ujumla, lakini mara mbili tofauti. Na akaona ya kwamba hilo andiko ni andiko kama mengine, na hapo ndipo alikuja akaongea juu ya imani kamilifu. Akaongea juu ya imani kamilifu na akasema hiyo ndio imani ambayo inahitajika katika hiki kizazi. Anasema ya kwamba hiki kizazi kinahitaji imani kuu kuliko vizazi vyote, kwa sababu ni imani ya kugeuza mwili wakati ungali hai. Ni imani ya kugeuza mwili wako wakati ungali hai. Sasa nilikuwa nataka kusema imani hii kamilifu ambayo kwa mfano inaweza kuhamisha mlima, kila mteule wa Mungu ana potential ya hiyo imani. Mradi wewe ni mteule wa Mungu, kila ndugu na kila dada ambaye ni elect, ni mteule wa Mungu, ana potential, uwezo ambao haujadhihirishwa wa kuwa na imani kamilifu ndani ya maisha yake. Lakini ni vizuri kujua kile ambacho kinachochea hiyo imani iweze kuinuka na iweze kuwa imani kamilifu. Ni vizuri kujua kile ambacho kinachochea hiyo imani. Kuna waaminio wengi sana ambao wanatumia muda wao katika mtandao kuongea mambo yasiyofaa na ambayo hayaongezi thamani kwa maisha yao. Mambo hayo hayawezi kuchochea ile imani. Mambo hayo hayawezi kuikuza ile imani. Lazima tujue kile ambacho kinakuza hiyo imani iweze kuwa ni imani kamilifu. Lazima tujue ni jambo gani. Na unajua mwaminio ni mtu ambaye ana kiu kwa ajili ya mambo ya haki. Ni mtu ambaye ana shauku kwa sababu ya mambo ya Mungu. Ni mtu ambaye akisikia Mungu ameahidi lile jambo hawezi kuridhika mpaka ajitwalie hicho, kwa sababu ameshaambiwa ya kwamba hiyo pia ni ahadi yake. Anaridhika tu wakati ambapo anajitwalia ahadi. Ndio maana Simeoni yule mzee ambaye alikuwa ameahidiwa ya kwamba hata kufa mpaka amuone Kristo, na watu wakaanza kudhihaki kwa sababu ya umri wake, wakisema ya kwamba mguu mmoja uko ndani ya kaburi, kusema ya kwamba anaweza kufa wakati wowote. Lakini tunajua kama ahadi ya Mungu inaning'inia juu yako, huwezi kufa. Hata mauti yakikaribia namna gani, mauti hayana uwezo kuliko ahadi ya Mungu. Na ilipofika saa hiyo na Yesu akazaliwa, watoto walikuwa wanawekwa wakfu. Mariamu na Yusufu walikuwa kando kwa sababu jina lilikuwa limechafuliwa tayari, kwa hiyo wasingechangamana na wengine. Na Simeoni, ingawa alikuwa ni mtu mzee, huenda hakuwa anaona vizuri, alikuja akaongozwa akapita hawa watoto wengine wote, maana walikuwa ni watoto wengi wanawekwa wakfu katika nchi hiyo ya Wayahudi. Na akaenda mpaka mahali ambapo Yesu Kristo alikuwa, na akachukua huyo mtoto na akasema, Baba, nimeona wokovu wako, sasa unaweza kuachilia mtumishi wako aende kwa amani. Unaona jambo hilo? Akaona hiyo ahadi akajitwalia, kwa sababu alikuwa anaishi maisha yake yote tangu apate ahadi hiyo ya kwamba atamuona Mesia kabla kufa.
Alikuwa anaishi maisha yake yote akiwa chini ya matarajio. Ndio sababu nabii akahubiri ujumbe ambao unaitwa expectation, matarajio, na alitumia Simeoni as a subject. Unaona, alitumia Simeoni katika ule ujumbe wa kuonesha matarajio. Mtoto wa Mungu ni mtu ambaye ana matarajio kwa ajili ya ahadi ambazo Mungu ameweka katika neno lake. Na huwezi kuridhika mpaka ujitwalie kile ambacho Mungu amesema. Ndio sababu Simeoni alisema, kwa vile nimeona wokovu wako, unaweza sasa kuniruhusu niende kwa amani. Kwa sababu kile ambacho Mungu alikuwa amemwahidi kimetimia zamani zake, na leo angeweza kusema leo unabii huu umetimia machoni mwangu. Mwaminio, mtoto wa Mungu ana potential ya kuwa na imani kamilifu. Ana potential ya kuwa kama Yesu Kristo. Na nimewahi kukuambia wakati mwingine, nitaka kujua hilo ni kweli. Kwa mfano, mifano ni mingi, lakini hapa nitakupatia miwili tu. Wakati Yesu alikuwa ametengana na wale wanafunzi wake na wakawa baharini usiku, na maji yakaanza kujaa kwenye kile chombo na walikuwa karibu kuzama, na kisha Yesu akaonekana akitembea juu ya maji usiku, wakadhani ni pepo, lakini akasema msiogope, sio pepo, ni mimi. Na Petro akatoa changamoto, akasema ikiwa ni wewe basi niamuru hata na mie nipitie juu ya maji, nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Najua Yesu ni neno, na ule mwaliko wa kutembea juu ya maji umetolewa na neno. Neno likikwambia kitu, mambo yote yanawezekana. Na shida ya Petro ilikuja wakati alikoma kuangalia neno ambalo lilimwambia atembee juu ya maji, akaanza kuangalia hali ambazo zinamzingira. Imani ya mtu huwa inaanza kufifia wakati unaona shida yako ni kubwa kuliko neno la Mungu. Wakati unaona shida yako ni kubwa kuliko vile Mungu amesema, na hii shida ni unique, hata watu hawaijui na hawaielewi. Unaona? Na unaanza kuinua shida sana kuliko uwezo wa Mungu, imani yako inaanza kufifia. Kwa sababu kuna waaminio unajaribu kuambia Mungu amesema hivi na hivi, anakuonesha tu ukubwa wa shida yake. Na anakuambia wewe huelewi, hii shida ni unique sana niko nayo. Na unajaribu kumuonesha ya kwamba utatuzi wa kila shida unapatikana katika neno la Mungu, lakini yeye anainua shida yake sana kuliko neno la Mungu, imani inaanza kufifia. Na hivyo ndivyo Petro alifanya, aliinua shida yake sana, kaanza kuangalia hali na mawimbi vile yanakuja, na imani yake ikaanza kufifia. Isipokuwa Bwana Yesu Kristo alinyosha mkono akaweza kumnusuru. Lakini angalia vile nabii anasema pale mwanzo, wakati Yesu alimwambia Petro, njoo basi ukatembee juu ya maji kama mimi pia. Petro alikuwa amefaulu pale mwanzo, alikuwa ameanza kutembea juu ya maji, na wakati huo hajazaliwa mara ya pili. Hakuwa amezaliwa mara ya pili, nafsi yake iweze kuhuishwa. Unaona, alikuwa tu ameamka kwa sababu ameitwa na ujumbe wakati, lakini hajazaliwa mara ya pili. Na alikuwa ameanza kutembea juu ya maji, na hiyo inakuonesha alikuwa na potential kama ile ya Yesu Kristo. Yesu alitembea juu ya maji, na hapa Petro ameanza kutembea juu ya maji, na hiyo ni kukuonesha alikuwa na potential kama ile ya Yesu Kristo. Lakini wakati alianza kuangalia hali ambazo zinamzingira, imani yake ikaanza kufifia. Tusiwe na desturi ya kuinua shida yako kuliko ahadi ya Mungu. Usiwe na desturi ya kuinua shida yako kuliko vile Mungu amesema katika neno, kwa sababu ukifanya hivyo ni imani yako itafifia. Na unaweza kuona Petro akizama kwenye maji, isipokuwa Yesu alikuja akamnusuru. Nilikuwa naleta jambo hilo kuonesha ya kwamba kuna potential ndani yako na ndani yangu ya kuwa kama Yesu Kristo. Nabii anasema hivi kwa habari ya Yesu Kristo, Yesu aliishi kwa ulimwengu wa imani kamilifu. He lived in a world of perfect faith. Na hiyo ndio sababu hakueleweka na watu. Anasema he was a mystical person. Mmoja ambaye ni mtu ambaye haeleweki na watu. He is a mystery. Kwa sababu aliishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Na anasema ya kwamba ukitembea kwa imani namna hiyo utakuwa ni mmoja asiyeeleweka na watu. Ukitembea kwa imani namna hiyo utakuwa ni mmoja ambaye watu hawamuelewi kwa sababu unaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Yesu alikuwa ni mtu wa aina hiyo, anaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Angalia mahali pengine, wakati watu walifuatana na Yesu Kristo siku tatu, na hawa watu walikuwa na njaa kwa sababu hawajala kwa siku tatu. Na sasa sikumbuki ni nani alimwambia Yesu hawa watu, Bwana waambie waende, nadhani ni Philip, waambie waende wakatafuta chakula kwa sababu watazimia Wamekuwa nasi katika mkutano siku 3 na hawajala, sasa waambie waende wakatafuta chakula. Yesu akamwambia Philip, ningetaka wewe uwalishe. Na unajua sikusema Yesu Kristo alikuwa anamdhihaki Philip, lakini anamwambia ningetaka wewe uwalishe. Unaona, Yesu alikuwa anajua atafanya nini baadaye, lakini anamwambia Philip, ningetaka wewe ulishe hawa watu 5,000. Na Philip akasema hakuna kitu isipokuwa samaki wawili na mikate mitano hapa, hakuna kingine. Lakini Yesu akimwambia Philip, ningetaka uwalishe, ujue Yesu Kristo hakuwa anamdhihaki. Kwa sababu Philip alikuwa na potential ya kuwa kama Yesu Kristo. Alikuwa na ule uwezekano wa kuwa kama Yesu Kristo, na ndio maana Yesu Kristo alikuwa anamwambia hivyo, lakini katika hiyo hatua hangeweza kuwalisha. Ni Yesu Kristo anamuonesha na ule uwezo, lakini katika hiyo hatua hangeweza kuwalisha. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, hakuwa amezaliwa mara nyingine. Lakini tazama, ukitaka kujua ni kweli, Yesu anasema katika Yohana 14 na mstari wa 12, yule ambaye ataniamini, kazi ambazo ninafanya atafanya kama hizo. Na hapo Yesu alifanya nini kulisha wale watu? Aliongeza mikate na samaki. Na kisha anasema wewe ukiamini ukiwa ndani yake utafanya kazi kama hizo za kuongeza mikate na samaki. Lakini sehemu ya pili nasema na kuu kuliko hizo. Mahali ambapo hauna mkate wa kuongeza na huna samaki wa kuongeza, mahali ambapo unanena neno moja kwa moja, kitu ambacho hakikuwepo kinatokea, na hapo ndipo misongareli walitokea. Kimaanisha ya kwamba kuumbwa kwa misongareli ilikuwa ni kazi kuu ya Mungu kuliko kuongeza mikate na samaki. Kwa sababu mikate ilikuwepo akazidisha, na samaki walikuwepo pale, Yesu akazidisha, lakini hapakuwa na msongaleli wakati wa mwisho. Ilibidi alete msongaleli. Anasema it's a greater work, ni kazi kuu zaidi. Kwa hiyo wakati Yesu Kristo anamwambia Philip, wewe walishe hao watu 5,000, alijua ya kwamba kuna potential kama hiyo ndani ya Philip, kuna uwezekano kama huo, lakini katika hiyo hatua asingeweza kufanya hivyo. He could not do that at that stage. Nafikiri tunaona jambo hilo. Ni kama wewe hata wakati ulikuwa katika madhehebu, potential ya kuwa kama Yesu Kristo haijaanza saa hizi, umekuwa nayo siku zote. Potential ya kunena neno na kuumba imekuwa ndani yako. Potential ya kunyakuliwa imekuwa ndani yako hata wakati umekuwa katika madhehebu, lakini haungefanya mambo hayo katika hiyo hatua. Unaona? Nabii anahubiri ujumbe unaitwa Planting the Vine and Where to Plant It, yani kupanda mzabibu mahali pake. Anasema wakati wana wa Israeli walikuwa ndani ya Misri, japo ni warithi wa nchi ile ya Canaan, mahali Ibrahimu alikuwa mwanzo, wasingeweza kurithi chochote wakiwa katika nchi ya utumwa. Pale walikuwa chini ya watu wengine, wasingeweza kurithi chochote. Sasa nasema kwa sababu wao walikuwa ni mzabibu ambao ulikuwa kule Misri, lazima mzabibu ungehamishwa kutoka Misri na wapelekwe katika nchi yao, waweze kuwa na mazao, waweze kuwa na umilikaji, waweze kuwa na urithi katika nchi yao. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya, anakutoa katika ulimwengu wa giza, katika dhambi, anakuhamisha na kukupanda ndani ya Yesu Kristo, mahali ambapo sasa unaweza kuwa na mazao. Ndio sababu mahali pengine nabii anasema wakati unazaliwa mara ya pili, kila mwaminio anazaliwa mara ya pili, anasema ya kwamba ni mti wa uzima unakuwa ndani ya kila mmoja wetu. Anasema the tree of life is blooming in every yard. Mti wa uzima ndani ya kila mwaminio. See that? Kila mwaminio anakuwa na hilo jambo. Sasa nimekuonesha hayo mawili ya Philip wa Bethsaida na Petro kutembea juu ya maji, kuonesha ya kwamba potential, uwezo ambao haujaelezwa wa kuwa na imani kamilifu unalala ndani ya kila mteule, kila ndugu na kila dada, ule uwezo unalala ndani yake. Na wakati Mungu analeta neno majira haya yetu, analeta neno kwa sababu ni kioo. Na kioo kikiletwa mbele yako, unaanza kujiona vile huko unajiona. You begin to understand yourself. Kwa sababu nabii anasema ili uweze kuwa na imani kamilifu ni wakati ambapo unatambua nafasi yako, sio nafasi ya mwingine. Wakati ambapo unatambua nafasi yako, hiyo ndio inakusaidia ama inapelekea wewe kuwa na imani kamilifu. Sasa Mungu wakati analeta neno katika majira haya, ameleta kioo mbele yako ili uanze kujiona katika kile kioo. Na kule kujiona Ni huko kunaleta imani kamilifu, imani ambayo inaweza kuhamisha mlima. You start seeing yourself. Lakini kuna kitu ambacho wakati nabii alileta huu ujumbe ambao unaitwa imani kamilifu, kuna kitu ambacho alisema, kasema kwanza sikiza hapa, haiwezekani kuwa na hiyo imani kamilifu bila Roho Mtakatifu. Na hiyo ni kweli. Zekaria anasema si kwa uwezo na si kwa nguvu, ni kwa Roho wa Mungu. Hebu tusome nukuu ya ujumbe hapa kutoka kwa huu ujumbe ambao unaitwa Imani Kamilifu, Perfect Faith. Ningetaka tusome nukuu moja hapa, aya ya 51, paragraph 51. Anasema hivi akiongea, sitaongea yale ambayo yametangulia kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu, lakini ningetaka kusema hivi mahali pafupi sana hapa. Now we see, sasa tunaona hapa, at first the disciples did not have this perfect faith. Mwanzoni wanafunzi wa Yesu Kristo wakati alikuwa nao hapa duniani hawakuwa na hii imani kamilifu. Akina Petro na Yohana na wale wengine hawakuwa na hii imani kamilifu. They did not have it. Hawakuwa nayo because they had Christ walking with they had Christ walking with him. Walikuwa na Kristo akitembea pamoja nao. Angalia hapo, akitembea pamoja nao, si akiwa ndani yao. Akitembea pamoja nao, si akiwa ndani yao. Ndio maana nilikuambia wiki jana, Mungu huwa anashuka miongoni mwa waaminio. Hata wakati mwingine anajionyesha kwa njia mbalimbali. Unaweza kuona upinde katika ushirika, unaweza kuona nguzo ya moto, unaweza kuona njiwa mweupe na mambo kama hayo. Na hayo ni madhihirisho ya Mungu, na hiyo ni sawa kabisa, kwa sababu ni kuonesha Mungu yuko miongoni mwetu. Lakini unajua, isipokuwa Mungu afanye jambo ndani yako, mambo hayo peke yake hayawezi kuleta imani. Lazima Mungu akufanyie jambo kupita hii pazia ndani ya nafsi yako. Hilo ndilo la maana sana. Uone kitu usione kitu katika ibada, la maana sana ni Mungu afanye jambo kwa moyo wako. Okay. They did not have it because they had Christ walking with him, but afterwards Christ was in them. Wakati huo walikuwa na Kristo akitembea pamoja nao, lakini baadaye Kristo akawa ndani yao, na hiyo ni siku ya Pentecost kwa njia ya Roho Mtakatifu. And so you see, sikia vile nabii anasema, you see, unaona hapa, it is hard then to have this perfect faith without the Holy Spirit. Ni vigumu kuwa na hii imani kamilifu bila Roho Mtakatifu. It has to bring it. Lazima Roho Mtakatifu aweze kuleta hii imani kamilifu. Now you say, sasa unauliza, the disciples didn't have perfect faith. Unasema wanafunzi hawakuwa na imani kamilifu. Nabii anasema no, hawakuwa nayo. For they had an epileptic child there that they were trying to cast the devil out of him and they could not do it. Unaona, kabla ya siku ya Pentecost, hapa tunaona ya kwamba kuna case ililetwa kwao, mtoto ambaye alikuwa na pepo ya kifafa na hawangeweza kutoa yule pepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo hakuwa ndani yao, lakini alikuwa pamoja nao. Na Kristo kuwa ndani yao inamaanisha ya kwamba ni waweze kupata Roho Mtakatifu. Na hilo likatukia siku ya Pentecost. Kwa hivyo nabii anakuonyesha ya kwamba haiwezekani kuwa na imani kamilifu bila kupata Roho Mtakatifu. Na hapa tukisema kupata Roho Mtakatifu tunamaanisha kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu kuna watu wanasoma ujumbe lakini wanatenganisha haya mambo mawili. Wanasema kuzaliwa upya ni jambo moja na kujazwa na Roho Mtakatifu ni jambo lingine. Wanasema kuzaliwa upya ni Yohana 5:24, unaamini unatoka mautini unaingia uzimani. Lakini sasa huna nguvu ya kufanya miujiza. Sasa lazima ubatizwe na Roho Mtakatifu baadaye uweze kuwa na nguvu ya kufanya miujiza. Na hayo mambo yako katika ujumbe. Ukiambia mtu angalia hapa nabii aliendelea zaidi akaweka haya mambo katika utaratibu, anasema si ni ujumbe umesema. Ndio, ni ujumbe umesema. Ni ujumbe unasema ya kwamba farasi mweupe katika Ufunuo 6 ni Roho Mtakatifu. Ujumbe unasema hivyo.
Katika ujumbe unaitwa Wanawali 10, 10 Virgins. Na ni ujumbe unasema ya kwamba farasi mweupe katika Ufunuo 6 ni shetani. Pale inasema ni Roho Mtakatifu, hapa inasema ni shetani. Kwa sababu lazima uelewe, nabii alikuwa anaongezeka katika kuelewa na mwanga ulikuwa unaongezeka juu ya maisha yake. He was increasing in his understanding. Nabii anasema katika ujumbe Hebrews, anasema ukiingia katika mwili wa neno utajua yule ni ndugu Neville na yule ni dada fulani, lakini huwezi kumsalimia ama kumkumbatia kwa sababu yeye atakuwa ni wingu dogo ambalo linaelea kule katika eneo la sita. Lakini wakati aliambiwa unataka kuona ng'ambo ile ya pazia, miaka 3 baadaye akasema ndio, tanisaidia sana. Akaona wakati unaenda kule hupati kuwa wingu, unaingia katika mwili ambao unaweza kumkumbatia ndugu yako na dada yako, na unaweza kumhisi ya kwamba huyu ni ndugu na huyu ni dada, kwa sababu ni Mungu anazidi kuongeza mwanga katika maisha yake. Sasa kuzaliwa upya na kujazwa na Roho Mtakatifu ni jambo moja, sio mambo mawili, ni jambo moja. Ni kusema mpaka mtu ajazwe na Roho Mtakatifu kwenye moyo wake hajazaliwa, anaelekea kuzaliwa lakini hajazaliwa. Kuamini ujumbe si kuzaliwa mara ya pili. Kubatizwa kwenye maji kwa jina la Yesu Kristo sio kuzaliwa mara ya pili. Ni njia unaelekea ukazaliwe mara ya pili, lakini unazaliwa mara ya pili pale tu unapobatizwa na Roho Mtakatifu. Hapo ndipo umezaliwa mara ya pili. Sasa anasema wasingeweza kuwa na hii imani kamilifu kabla ya kuzaliwa mara ya pili, lakini walipozaliwa mara ya pili wangeweza kuwa na hiyo imani. Hebu tusome Matendo 6 kwa haraka kidogo hapa tuone mambo ya mitume, sijui kama ni Philip ama ni nani. Matendo 6 mstari wa 8 pale. Sasa tumesikia kwamba ndugu Branham anatuambia wanafunzi wa Yesu hawakuwa na imani kamilifu upande ule mwingine wa Calvary. Kabla ya kuzaliwa mara ya pili hawakuwa na imani kamilifu. Ndio maana hata huyu mtoto ambaye alikuwa amepagawa na pepo wa kifafa wasingeweza kumweka huru. Lakini sasa nataka uone hapa Matendo 6 inasema hivi: na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Naona alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Alikuwa anafukuza pepo mpaka pepo wanatoka wakifanya nini? Wakipiga nduru. Amejaa neema na uwezo zile ambazo hakuwa nazo kabla ya siku ya Pentecost. Kwa sababu nabii amekwambia ya kwamba upande ule mwingine hawakuwa na imani kamilifu kwa vile walikuwa na Yesu pamoja na wao, ila Yesu hakuwa ndani yao. Lakini sasa angalia Yesu akiwa ndani ya Stefano, yale mambo alikuwa anafanya. Alikuwa anafanya mambo makuu sana Stefano. Huyo alikuwa ni Stefano. Unaona? Hebu tuangalie mwingine hapa katika Matendo 11 24 hapo, nadhani ni Barnabas naye. Nataka uone kile ambacho kilifanyika baada ya hawa watu kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Matendo 11 mstari wa 24 hapo. Tutaanza nyuma kidogo. Hebu tuanze 19 inasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakati Stephen aliuawa na Sauli akitesa kanisa, waamini wakatawanyika wakaenda wakihubiri kila mahali. Wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao. Lakini baadhi yao walikuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwamo katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Barnaba Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu, akafurahi, Akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Sikia hapa sasa habari za Barnaba, eh? Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Na upande ule mwingine hawakuwa na imani kamilifu kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu. Sasa angalia Mungu akiweka haya mawili pamoja. Anaweka Roho Mtakatifu na imani pamoja, kuonesha ya kwamba bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa na imani kamilifu. Sasa huyu alikuwa na yote mawili, maana alikuwa ni mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani, watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Na kwa sababu ya kujaa Roho Mtakatifu na imani, angeweza kuleta watu wengi sana kwa Bwana, na wale ambao wameletwa kwa Bwana angeweza kuwaimarisha. Kwa hivyo unaona upande huu mwingine wa Calvary, baada ya siku ya Pentecost, wakati walijazwa na Roho Mtakatifu, waliweza kuwa na hiyo imani. Na changamoto ambazo zilikuwa zinawalemea kabla ya kuzaliwa mara ya pili, wakiwa upande huu hazingeweza kuwalemea, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuja akahuisha mioyo yao, akahuisha neno ambalo mwana wa Adamu alikuwa amepanda ndani yao, likaweza kuleta imani. Ndio sababu unaona hakuna kitu ambacho kilikuwa kinasimama mbele yao. Walikuwa wamejaa imani mpaka kivuli cha Petro kinaponya watu, na yale mambo mengine yote tunasoma katika kile kitabu. Na siku ya leo Mungu ameandaa njia uweze kuwa na imani kamilifu. Ameandaa njia. Na unajua nabii anasema hivi, ujumbe wa kizazi kimoja hauwezi kufanya kazi kizazi kingine. Ujumbe ambao uliwaingiza akina Luther na wale watu wa kizazi chake ndani ya mwili wa Yesu Kristo hauwezi kukuingiza ndani ya ule mwili siku ya leo. Ujumbe ambao uliwaingiza John Wesley na watu wa kizazi chake katika mwili wa Yesu Kristo hauwezi kukuingiza ndani ya ule mwili siku ya leo. Ujumbe ambao uliingiza wa Pentekoste katika mwili wa Yesu Kristo ili waweze kuwa sehemu ya biharusi katika kizazi chao, ujumbe huo siku ya leo hauwezi kuingiza muamini yoyote ndani ya Kristo. Umepitwa na wakati. Mungu ameandaa njia ili wewe na mimi tuweze kuzaliwa mara ya pili. Amefunua neno. Ngurumo saba zimetoa sauti zao kuleta njia, kuleta tumaini ambalo ni hai. To bring us a living hope. Tumaini ambalo liko hai. Kuandaa njia kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili katika kizazi cha biharusi. Ndio maana nabii baada ya kuleta mihuri saba, kakaa miezi kadhaa, akaleta ujumbe, ile ishara, the token. Na akasema ujumbe huu wa hii ishara, na unajua ishara pale ilikuwa naongea juu ya Roho Mtakatifu, ni uhai wa sadaka, ni uhai wa mwanakondoo. Anasema ni huu ulifaa kufuata ile mihuri saba. Mihuri saba kufunuliwa kwa neno ni pazia inaondolewa ili watu waweze kuingia katika mti wa uzima. That was the unveiling of God. Mihuri saba inafunuliwa, ile pazia ambayo ilikuwa inaweka watu nje wasingefikia Mungu mahali patakatifu, pazia hiyo inaondolewa ili sasa uweze kuingia katika mti wa uzima. Vile ambavyo Yesu alikufa pale Calvary, mwili wake ukararuliwa na pazia katika hekalu pale, at the same time, wakati huo huo, kwa sababu hicho kilikuwa ni kivuli tu cha Yesu Kristo, pazia ikapasuka kutoka juu kuja chini kuonesha ya kwamba ni mkono wa Mungu, si kutoka chini kwenda juu, lakini kutoka juu kuja chini kuonesha ya kwamba ni mpango, ni mkono wa Mungu umefanya hivyo. Na hiyo ndio iliwezesha wanafunzi siku ya Pentecost kuingia katika mti wa uzima, kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kujazwa huko na Roho Mtakatifu ndio kuingia katika mti wa uzima. Sasa mihuri saba ikifunuliwa ni pazia inaondolewa, kwa sababu anasema hivi, kupitia nyakati saba za kanisa, wakati watu walileta kanuni za imani ndani ya kanisa, walirudisha pazia, watu hawakumuona Mungu vizuri. Ndio sababu walikuwa na miungu mitatu na yale mambo mengine. Lakini wakati wa mwisho Mungu anafanya nini? Unveiling of God. Mungu anajifunua. The mighty God unveiled. Na kwa vile pazia imeondolewa, sasa una kibali cha kuingia pale na uweze kupata ule uzima, the token, ile ishara. Ndio maana anasema ujumbe huu wa ishara ni huu ulifaa kufuata ile mihuri saba. Anasema hivyo. Kwa hivyo Mungu ameandaa njia siku ya leo uweze kuwa na imani kamilifu. Amefunua neno, ameondoa pazia ambayo ilikuwa imeletwa na kanuni na desturi za madhehebu. Ameondoa pazia kwa kuleta neno na kulifanya dhahiri kabisa. Akaleta neno, na nabii anasema ya kwamba ukiamini neno hilo kwa dhati, umejipatia kibali cha kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
Unajazwa na Roho Mtakatifu aweze kufanya hilo neno hai. Nafsi yako inahuishwa na potential, uwezo ambao umelala ndani ya hiyo nafsi unafanywa hai, na hapo ndio mwaminio anaanza kukua akielekea kimo cha Yesu Kristo. Unajua waaminio wengi sana wamejaribu kuwa na kile kimo cha Yesu Kristo, zile sifa kwa juhudi zao. Haiwezekani. Hata usijaribu hata kidogo. Haiwezekani hata kidogo. Lazima uzaliwe mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili, ile asili ya Mungu, nature ya Mungu, Mount Pyramid inaanza kutokea yenyewe ndani yako, kwa sababu hiyo ni sheria ya Mungu. Sikiza, Mungu ndiye anakuzaa na Mungu ndiye analeta kuongezeka. The Bible says God gives the increase. Yeye ndiye analeta kukua, yani kuongezeka kule ni kukua. He gives the increase. Unaona jambo hilo? Anakuzaa na niye analeta kuongezeka, yani kukua kiroho na kuelekea kimo cha Yesu Kristo. It is God who does that. Sisi hatuna uwezo wa kujisaidia. Na wakati hilo linafanyika na unaelekea kimo cha Yesu Kristo, ujue ni imani kamilifu inazidi kujengeka ndani yako. Na kadiri mtu anavyopata ufunuo, the more you get the revelation, vile ambavyo unapata ufunuo ndivyo imani inazidi kuimarika ndani yako. Umezaliwa mara ya pili, na kisha Mungu anaongeza ufunuo juu ya ufunuo. Unajua wakati Roho Mtakatifu ameingia ndani yako, hapo ndipo ufunuo kabisa unatendeka, kwa sababu kuna mwalimu wa ndani ambaye anafunua hilo neno akiwa ndani yako. Mwalimu wa nje, kama hapa nimesimama nikihubiri neno, nikisema jambo chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakusaidia kuliona. Anakusaidia kuliona. Hata wakati mwingine anakupeleka mpaka mahali mhubiri hakufika, kwa sababu ni mwalimu wa ndani akiwa ndani yako. Imani inaingia hivyo ndani ya mwaminio. Na imani wakati ambapo inazidi kujengeka namna hiyo, kuna majaribu Mungu huwa anaachilia mtu, anaachilia juu ya maisha yako ambaye anatoshana na ile imani. Ama unajua Biblia inasema hivi, Mungu hawezi kubali ujaribiwe kupita uwezo wako wa kustahimili. Kwa hivyo ukiona Mungu umezaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto wa Mungu, wokovu si kitanda cha maua, my brother sister, lazima utajaribiwa. Na si kusema ya kwamba Mungu ameondoa kibali chake, that you have fallen out of favor with God, ndio sababu Mungu anaachilia majaribu. Sio favor ya Mungu imeondolewa, ni favor imeongezeka, kwa sababu anataka kuleta sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. And you must be tried in the furnace. Lazima upitie katika tanuru ya moto kwa sababu ya kuchonga uweze kuwa sura ya Yesu Kristo. You must become a masterpiece. I must become a masterpiece. Si kwamba Mungu ameondoa kibali. Mungu wakati imani inazidi kuimarika, kuna majaribu anaachilia. Na huwezi kusaidia mtu ashinde hayo majaribu. Kila mtu ana yake. Na ni lazima uyashinde, na hakuna shortcut. Na hakuna ufisadi na corruption kama nchi ya Kenya. Mungu akikupatia mtihani, lazima ushinde ule mtihani. Kuna majaribu huwa anaachilia. Vile imani inaongezeka, anaachilia majaribu kuonesha ya kwamba ile imani ni halisi. It is to prove that that faith is genuine. Anaachilia majaribu. Na jaribu la mwisho ambalo linakuja katika uso wa dunia ni Ufunuo 3 mstari wa 10. Maandiko yanasema, kwa sababu umeshika neno la subira yangu, you have held on to the word of my patience, nitakulinda katika saa ile ambayo inakuja ya kujaribu wote ambao wanakaa hapa katika dunia. Jaribu gani hilo? Kudanganya watu wote wa dunia waingie katika baraza la makanisa ya ulimwengu, na kudanganywa ya kwamba Yesu alisema tuweze kuwa mmoja, lakini wale wanaingia pale wakachinjwe, wapate alama ya mnyama, wauze haki ya mzaliwa, na wakachinjwe katika dhiki kuu, na waende kuzimu kwa sababu wameuza haki ya mzaliwa. Anasema ni saa ya kudanganya dunia yote ambayo inakuja juu ya uso wa ulimwengu, na hiyo ndio tunaita squeeze. Nabii anaita squeeze, mahali pengine anaita the press, yani kule kusongwa. Kwa sababu umeshika neno hili la imani, you have been faithful in this message. Saa hiyo ikifika, Mungu atakulinda, na atakulinda kwa njia hii. Imani ikiwa ndani yako itainuka kuliko haya mambo. Wakati unasema ya kwamba bi harusi atakuwa na uwezo wa kunena neno, please understand it's not a public show. Si kwenda pale Kasarani na kuita watu wote waone wakifanya miujiza. There is nothing like that. Don't expect that.
Ni jambo la kusaidia waaminio in their private lives, katika maisha yao ya faraghani, maisha yao kibinafsi. Mungu anawasaidia kupitia imani kamilifu, kwa sababu wamenyimwa haki ya kuuza, kununua na kushiriki katika jamii. Basi Mungu anainua imani ndani yao, na hiyo imani inawatendea yale wanahitaji, si yale wanataka. Kuna tofauti ya kile unataka na kile unahitaji. Na hata Mungu hakusema atakupatia kile unataka. Alisema atakupatia kile unahitaji. Sio kile unataka kama mwanadamu, ni kile ambacho unahitaji. Sijui kama tuko pamoja wandugu na wadada. Ni Mungu anaimarisha imani, kwa sababu kila mwaminio ana potential ya kuwa na imani kamilifu, ana potential ya kuwa kama Yesu Kristo. That potential is in you. Na ndio sababu unakuja chini ya neno ambalo limefunuliwa ili Mungu azidi kuleta increase, yani kuleta kuongezeka, kuleta kukua kwa kile kimo cha Yesu Kristo. Hakiwezi kukuzwa na kitu kingine. Let me tell you my brother, ujumbe huu Mungu amefunua is your diet and your only diet. Chakula chako cha kipekee cha kukusaidia ni hiki. Ukila kitu kingine utadumaa ama utafifia kiroho ama kupooza. Hiki ndicho Mungu amekupatia kwa sababu ya kuleta kimo cha Yesu Kristo. Ndio maana anasema ngurumo saba zitakupa imani ya kunyakuliwa. Ningetaka tuombe, tunusuru wakati. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uishie milele na milele, na tunatoa shukurani kwa sababu umetuzuru wakati huu wa mwisho. Umefunua neno lako Bwana. Baada ya kuita kila mmoja wetu Bwana, unatuonesha mapenzi yako. Tusaidie kunyenyekea mbele zako na kujilaza Bwana. Roho Mtakatifu aweze kuhuisha moyo wa kila mmoja, uweze kufunua kila chembe ya neno, na hiyo ni kwa sababu ya kuleta imani kamilifu ndani yetu, imani ambayo Bwana itashinda kila changamoto ya hiki kizazi, itashinda kila pepo, kila jaribu, itashinda ibilisi mwenyewe, na haya mambo yatakuwa chini ya miguu yetu. Ninaomba utusaidie. Ulisema katika ile siri ya Mungu ya sehemu tatu, kasema ya kwamba sehemu moja ni Kristo akiwa na mamlaka ndani ya kanisa lake. Na naomba ya kwamba Kristo akamiminike ndani ya kila mmoja wetu na aweze kuwa na hatamu ndani ya kila ndugu na kila dada. Tusaidie Bwana, tunaona wanafunzi wako pale wakisema uweze kuongeza imani yao. Walijua imani yao ni haba, na hiyo ndio sababu wasingeweza kumweka huru yule mtoto. Na kwa sababu walikuwa ni watu waaminifu, wakajua wana upungufu, wakasema ya kwamba uweze kuongeza imani yao. Nasi tunaomba hivyo siku ya leo kupitia neno ambalo umefunua Bwana, uweze kuongeza imani yetu Bwana. Kusiwe na changamoto pale ambayo inaweza kusimama kinyume nasi Bwana, lakini tuweze kushinda kile jaribu, vile Daudi alimshinda Goliathu, na vile ambavyo alimwambia Yoshua ya kwamba katika ile nchi ya ahadi, katika kule Kutoka kwa tatu, hakuna kitu kitasimama mbele yake. Na tuko wakati mwingine wa huduma ya Yoshua, Roho Mtakatifu malaika wa Bwana akituweka ndani ya nchi ya ahadi. Ninaomba kusiwe na chochote ambacho kinaweza kusimama mbele ya mwaminio. Asante Baba, imani hiyo ambayo inahamisha milima ifunue ndani yetu Bwana, kwa sababu imelala pale katika ule muhuri wa saba, ifunue ndani ya kila moyo. Asante Baba, naomba kwa ajili ya wale ambao wako na mahitaji, uweze kuwakirimia mahitaji yao. Wote ambao ni wagonjwa, uweze kugusa miili yao na kuondoa maradhi yote. Unajua hitaji la kila ndugu na kila dada, mkirimie hitaji lake. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.